Jambo la kwanza, namna tunavyotunza taka zetu, taka ngumu. Jitahidi kuzihifadhi katika vyombo ambavyo vinafunika vizuri ili kwa ajili ya kuzuia nzi. Kipindi hichi cha mvua nyingi ndio kipindi ambacho nzi wanakuwa wengi. Afisa afya atakuja kuelezea zaidi madhara yatokanayo na kutokuhifadhi taka vizuri, madhara ya kiafya yatakayofuata baada ya kutokuhifadhi taka vizuri. Lakini pia ningependa pia nisisitize kuhusiana na mifereji au mikondo ya maji. Kama imeziba, tujitahidi kusafisha, tutoe takataka mule ili maji yanapokuja mengi yapite kwenye mkondo wake. Lakini pia ningependa kusisitiza swala la madimbwi ya maji ambayo yametuama. Tujitahidi sana kuzuia watoto na watu mbalimbali pia kutokukaa au kupita kwenye maeneo ambapo maji yako mengi, kwa sababu huwezi kujua kina chake kina umbali gani. Lakini pia barabarani kama maji yanapita mengi, tusimame tusubiri kwanza maji yakipita, kwa sababu huwezi jua yale maji yana kasi gani au yamechimba kwa kiwango gani. Lakini pia ningependa kusisitiza kuhusiana na kuweka miundombinu ya kuvuna maji ya mvua. Kama tunafahamu kuna kipindi ambacho tunapitia maji yanakuwa ni ya shida. Kwa hiyo kipindi kama hichi ndo neema hii, unaweza pia ukavuna. Kama una miundombinu yako haijakaa sawa, basi iweke sawa ili kuweza kuvuna maji ya mvua. Hayo tu ningependa niasisitize, na mengine naomba niwaachie wenzangu.